Karibu tena Radio Jambo msikilizaji, ningependa tuanze rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia Bahati ambaye anasema wamekosana na mke wake na mke wake anatishia kutoa mimba na hiyo imemshtua kiasi, na angependa tuweze kuleta amani kati yao. Kwa hivyo Bahati, na kupigia simu kutoka Radio Jambo,
Please enter your complete PIN number.
naomba uweze kushika simu yetu ili tuzungumze na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Patanisho hapo anasema walikosana ni kama wamekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja na walikosana hivi majuzi. Hey, Bahati, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Hey, unaweza ongea kwa sauti eh?
E, ndio.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Mimi nilitokea kazi juzi.
Mm.
Nikafika kwa nyumba saa 1.
Mhm.
Nikapata mke wangu amenyamaza tu, amenuna.
Mm.
Sasa kumuuliza shida ni nini, hakuniambia.
Mm. Mhm.
Na then after nimelala
Mhm.
kuamka akaniambia nimeongea na sister yangu, nikamwambia niko na mimba, alafu kumwambia na ni venye ni amekuanga usi sasa wawezi kubali hiyo story.
Mhm.
Nikamuuliza sasa naweza fanya aje? Sasa ndiye akaniambia hivi, nataka unipe decision yako. Mi nikanyamaza kwanza. After that one hour hivi ananiambia mimi nataka kutoa hii ball. Mi nikamwambia huwezi toa hiyo ball, na mi nimejivunia niko na mtoto wangu wa kwanza, so siwezi tamani utoe hiyo mimba. Basi kibidi tumevurugana tumevurugana, nikashindwa sasa naweza fanya aje, mpaka akashika kisu hivi majuzi juzi 2 days hivi nikajaribu kumnyang'anya hiyo kisu mpaka ikavunjika.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa ndio nikaita jirani mmoja, ndiye akaniambia, unajua mtu akiwa na mimba anakuanga na hasira hivyo. Sasa nikamuuliza naweza fanya nini hapo hapo, mpaka wa leo hajaniongelesha, na mimi huwa nafanya kazi town.
Mm. Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi huyu mke wako?
Mimi
Mke wako yuko wapi? Mnaishi pamoja?
ako tu kwa nyumba, lakini hatuongeleshani hata.
Okay, amuongeleshani lakini mnaishi pamoja eh?
E, tunaishi pamoja tu.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie ili uongee na yeye.
E, ili niongee na yeye,
Mhm.
yeah.
Okay, we aweze. Kwa hivyo hujui kama ashatoa ama bado yuko na mimba.
Sijui bado juu venye nilienda kuuliza ni wakaniambia ni expensive 3500.
Mm.
Mimi nikamwambia hiyo pesa ni mingi sana.
Okay, na mmeoana na huyo msichana kirasmi ama ni ya come we stay ya Nairobi?
Eh?
Mmeoana rasmi ama mnaishi tu pamoja?
Tulikuwa tumekubaliana tunataka tuishi pamoja.
Kwa hivyo ni come we stay.
Tulikuwa tumeoana tu.
Mmeoana kivipi ndugu yangu bana? Unajua kuoana kuna utaratibu wa kuoana. Eh? Kama ni kwenda kwa AG kuna certificate, ama kama ni wazazi mnatembelea, unalipa mahari na mambo kama. Umefanya hizi process zote?
Sikuwa nimefanya hivyo.
Basi hiyo si kuoana, hii ni come we stay ama come we try and see if it can work. Eh?
Ah.
Huwezi sema mmeoana, hiyo mnaishi tu pamoja. Kwa sababu ingekuwa mmeoana rasmi, sidhani kama huyu msichana angekuwa na fikra ya kutoa mimba.
Mhm.
Eh. Kwa hivyo hii yenyu huwezi sema ni kuoana, ni hii ya Nairobi, hii ya vijana wa Nairobi. Eh.
Sasa mi nitafanyaje Gidi? Nataka tu nisaidie
Mm.
ili tupate kuongea, tupate kuishi pamoja kwa amani.
Mimi nitajaribu nikusaidie. Kwa hivyo wacha nimpigie mwanadada in the next 2 minutes ili tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Asante Gidi.
Aya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu nimtafute.
Sawa Gidi.
Aya, usikate simu, tulia kidogo tu, baada ya dakika 2 tunampigia huyu mwanadada ambaye amesema anaitwa nani?
Anaitwa Anne, wacha tupigie Anne. Tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Anne.
Please enter your complete PIN number.
Tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu ambaye anasema yuko kwa njia panda kwa sababu mwanadada ametishia kutoa mimba na anatarajia mtoto wake wa kwanza, na hiyo inamghadhabisha sana. Hello Anna, habari asubuhi.
Eh, poa.
Najua unashangaa nani anakupigia. Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo, na nimepewa namba yako na huyu ndugu ambaye anaitwa Bahati.
Mhm. Mm. Mm.
Anasema mmekosana kidogo na angependa kukuomba msamaha.
Mm. Kwa nini unaomba msamaha?
Kwa sababu anasema sijui mmetofautiana, lakini pia muongeleshani na mambo kama hayo. Sasa tujui nini inaendelea.
Yeye amekwambia nini mbaya?
Yeye ananiambia tu kuna juzi juzi sijui uliambia dadako una mimba. Sasa hii mimba pia unasema ni kama unataka kutoa, sijui amejaribu kueleza eleza hapo. Sasa sijui ukweli uko wapi? Wewe upande wako unasemaje?
Mimba niko nayo,
Mimba uko nayo, ehe.
lakini unajua kawaida ya mwanamke lazima ujaribu mwanamume unakaa na yeye.
Ehe.
Sasa ni kweli niliongea na dadangu nikamwambia niko na mimba. Yeye akaniambia ongea na huyo jamaa ujue yeye anatakaje.
Dadaka kukwambia hivyo.
Eh, sasa ile mi nilimwambia na uko kwetu as in, wako strict sana,
Ehe. Kwenye mko strict.
wako strict sana na mimi juu mwaka jana wamenitoa hospitali nilikuwa mgonjwa wa meningitis.
Mm.
Sasa nimetoka huu mwaka mwezi wa tatu na bado sijapata nafuu vile.
Mm.
Sasa bado wako na hiyo strictness kwangu.
Mm.
Sasa after kuongea na yeye akaniambia ongea na huyo jamaa ujue venye yeye anataka, yenye reaction yenye atakupea ujue ni gani.
Mm. Mm.
Sasa kumwambia
Mhm.
nikamwambia mi nataka kutoa. Unajua yeye alifanyaje?
Mm.
Aliniambia tusiwamuke tuende tukatoe.
Gai. Aya.
Alisema hivyo
Eh.
na akarudia tena.
Ehe.
Niambie kaa ni wewe utasikia aje?
Kwa hivyo ni yeye alipendekeza, si ati wewe ndio wewe ulikuwa unamjaribu tu.
Nilimjaribu na yeye akaniambia, yaani ako mpaka na hizo gati za kucheka akiniambia tusiwamuke tuende tukatoe.
Mm.
Eh, wewe utasikia aje kaa ni wewe? Yaani hiyo kitu iliniuma mpaka niliishiwaje na nguvu. Alikuwa ananirushia maneno tu kaa nimenyamaza.
Mm. Mm.
Sasa imefika mahali hata kaa ni kuomba msamaha, Gidi, niko na siku 2 mi sijakula.
Mm.
Niko kwake hanilishi, mwenyewe anatoa maneno huku anaenda kupea wamama huku nje, mwenyewe anasambaza huku. Hebu niambie, huyo ni mwanaume kategori gani?
Bwa. Oh,
Hata kaa ni kusamehea mtu, hapana.
inakuwa ni ngumu. Okay, Bahati,
Yes, Gidi.
umesikia vile mke wako anajieleza?
Eh, nimesikia.
Yaani hata sasa hivi unajua hajakula siku ngapi?
Pia hata chakula iko kwa nyumba, Gidi.
Hakuna chakula, ache uongo.
Si yuko hapa kwa line. Haya, hebu muongeleshe basi.
Eh, Ann. Hello Ann.
Ongea.
Mimi kenye nataka kuongelesha, unajua tumekaa kwa nyumba bila kuongea. Sasa nataka tu nakuomba msamaha kwa yale yote niliyokutendea. Najua nimekosea, lakini chenye nataka tu kuomba ni msamaha tu, tuishi kwa amani. The way nilikuchukua nikakwambia tunataka tuishi, tujenge our young family. Wewe bado uko young na pia mi bado niko young, unaona? Tukiwa watu young wote tunaweza jenga generation yenye iko poa. Watu watashangaa wao watu wanakaa aje, unaona? Tukae tu kwa amani wallahi.
Watu watashangaa wakati wewe mwenyewe una behave kama mwanamke, unatoaje maneno zako wako kwa nyumba unaenda kupea wanawake nje, kwanza mabibi za wenyewe.
Unajua mimi nilitumia watu ili wajaribu kuongelesha juu mimi kuongelesha huko unanijibu.
Watu wagani wanajaribu kuniongelesha, baada ya kuniongelesha wanaenda kusambaza maneno.
Sasa nilifanya aje?
Huyu mwanaume anafaa kubehave hivyo?
Sasa mimi sijui kama walikuwa wanasambaza, lakini mimi nilijaribu kuongelesha juu ni mtu mwenye anajua.
Sasa hujui na we mwenyewe umekatazwa mambo zao mara ngapi? Hadi mimi mwenyewe nimekuambia wachana na mambo ya wanawake wa nje. Kama mlikuwa umezoeana kaa sijakuja, hiyo iishe.
Sawa, nimesikia.
Usikii.
Nakuomba tu msamaha, at least bana, tukae tu kwa amani.
Hakuna msamaha, ni unipatie fare niende kwetu, simple.
We are young souls. Eh? Yeah?
Msamaha yako yenye unataka ni unipee fare niende kwetu. Kama unataka kuomba msamaha utakuja kwetu uombe pia wao. Hakuna mtu ajui.
Tafadhali tu, mimi nataka tuishi na wewe, si ati mambo ya kwenda kwenyu. Sasa ukienda kwenyu utaniacha aje?
Naenda. Kwani wakati ulikuwa unakaa aje? Mimi nilikuwa nakupea hewa upumue.
Tafadhali tu Ann, please, nakuomba msamaha, unisamee tu, nataka tuishi kwa amani. Hello Ann. Ann.
Okay, Ann.
Hmm?
Sasa msimamo wako ni gani sasa? Kwa sababu najua bado mnaishi pamoja na jamaa ameleta hii patanisho na amenyenyekea na anataka muweze kusikizana, mwelewane na mpate mwelekeo. Wewe msimamo wako ni gani?
Unaona hivyo wanaongea hapo kwa simu saa hii.
Mm.
Hivyo wanaongeanga kwa nyumba.
Mhm.
Anajifanya amevalia mask.
Kwa hivyo huyu si Bahati.
Mtu wa kunipiga teke ya tumbo alafu anikanyagilie chini, huyo ni mtu unaweza pea msamaha?
Amekuwa akikupiga.
Alinigonga teke ya tumbo akinivurutanisha huku chini, alafu ananikanyagilia chini. Ukijua venye mwili yangu saa hii inauma huwezi hata sema nimsamehe.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo wewe umesema mambo ya msamaha hapana.
Hapana, atafute fare anipatie niende kwetu. Akitaka msamaha juu nishawaeleza nyumbani, akuje kwetu, hivyo tu.
Akupatie fare uende kwenyu, alafu apange safari aje kwenyu, eh?
Eh.
Haya, Bahati umesikia?
Nimesikia lakini Gidi,
Mm.
tafadhali tu juu unajua mtu kuenda hivyo tu na kwa muongeleshani kwa nyumba, then hata utajuaje kama anaenda kufanya hiyo kitendo?
Sasa umuulize, yuko hapa, muulize hiyo swali. Na time inaenda, kwa sababu nataka tumalizie.
Hello Ann. Hello Ann.
Nakusikia, ongea.
Nataka uniambie ukweli, kama basi nitakupea fare uende, lakini mi sikuwa nataka kupea fare uende. Mi nilikuwa nataka tukae at least to solve issue.
Nipatie fare. Nimekwambia aje, ningekuwa mbaya singekuambia naenda kwetu. Ningekuwa nataka kutoa ningetoa kitambo, si ati ni pesa siwezi pata ya kutoa. Nipee fare niende kwetu. Nikifika kwetu nitapea nyanyangu simu uongee na yeye. Umwambie ukuje, uelekeze ukuje mpaka nyumbani. Hivyo tu, mi sitaki mambo mingi. Niko na machungu ya kutosha.
Sasa basi kama ninakutafutia fare, unipromise kitu moja, kama utaenda basi hautafanya hivyo.
Hakuna kitu unafanya, ni nini mbaya?
Juu hiyo ndio inanipea stress. Unajua stress yangu ni hiyo tu.
We Bahati, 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 Bahati. Ann tayari amekuambia kama ilikuwa ni kutoa mimba angeshatoa kitambo. Eh? By the fact that anataka tu aende nyumbani, wewe ufanye utaratibu uende kwao, haimaanishi kwamba anaenda kutoa. Si amekuambia hivyo?
Yes, Gidi.
Basi wasiwasi ya nini? Na wewe mwenyewe pia ndio uli
Sawa,
Nimempea wadi yangu, sitatoa.
Okay.
Akikuja kwetu waongee ni hivyo.
Mm. Yeah, kwa hivyo amekupatia ahadi kwamba atatoa, kwa hivyo anataka tu utaratibu ufuatwe pale, hata wewe usikie hiyo uchungu ya kufuata mwanamke kwao, alafu mkielewana basi anarudi na mnaanza upya. Hiyo itakuwa sawa.
sawa.
Itakuwa sawa Bahati.
Ni sawa Gidi, kama amesema hivi iko sawa.
Mimba naye amesema hatatoa na yuko hapa anaongelesha, anasikizwa na Wakenya wengi, na akifanya hivyo nini itaenda kwake, laana itaenda kwake.
Sawa. Ni sawa Gidi.
Hiyo itakuwa sawa.
Yeah.
Haya, Ann, umeridhika hapo?
Niko sawa.
Uko sawa? Hautatoa mimba
Sitoi, siku hata na mipango ya kutoa.
au kuwa hata na mipango ya kutoa, eh?
Utatoaje mtoto wako wa kwanza kweli?
Mm.
Sitoi.
Na Bahati, wewe wasiwasi ni ya nini? Umesikia vile Ann anasema?
Gidi venye aliniambia hiyo kitu bana, mpaka mimi nikashtuka.
Si ulikuwa anakujaribu alafu wewe na kimbelembele yako ukasema ati twende basi tukatoe. Si ulisema hivyo?
Unajua alikuwa serious. Alikuwa akiongea akiwa serious. Juaje kama hatoi ama atatoa.
Amesema alikuwa anakupima.
Sasa angeniambia ananipima, singeongea hivyo.
Wakati unapimwa uambiwi kama unapimwa ndugu yangu, unapimwa tu. Aone reaction. Na wewe ukareact unasema tutwende tukatoe.
Ne, ni react juu alisema watu wako hao wataki, wakisikia hivyo wataleta shida.
Ah. Wewe walikuwa wanakujaribu. Alafu kuna kitu moja nimesikia pia Bahati. Mambo ya kuongea na wamama kuhusu familia yako. Hiyo kitu ni mbaya sana, tafadhali Bahati. Eh? Usitoe mambo ya nyumba yako unapeleka kwa wamama wa majirani kwa ploti hapo tafadhali. Eh? Hiyo kitu nauma sana mwanamke akisikia stori zake ambayo aliongea na wewe kwa nyumba, wewe unaenda unapatia majirani. Hapo itabidi pia urekebishe kabla mrudiane na Ann, sawa?
Kuanzia leo at least nikae kwangu.
Stori ya kwako ni siri yako na mke wako, sio ya majirani.
Au kae kwangu.
Na wachana kuongea na mabibi za wenyewe tafadhali.
Ni sawa Gidi.
Hiyo utarekebisha. Haya, ambia Ann maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali, maneno matabu ya mwisho.
Mimi nataka ku Ann. Hello Ann.
Nasikiza.
Mi nakupenda tu sana. Mi nahitaji tujenge our new family. The way nilikuambia, mi nataka tujenge our generation, young generation. At least watu wakituona wanasema mbona hawa watu ni wa young hivi na wanaishi poa. Unaona? Na kitu ya pili, mi nakupenda sana hata kuliko venye najipenda mi mwenyewe. But from today nitakurespect na nitakusikia. Na nakupenda tu sana. Wewe ndio wangu walai.
Okay, haya Ann. Hebu ambia mzee maneno ya mwisho tukimalizia.
Afanye hivyo venye nimemwambia, tafute nauli niende akuje kwetu huko anichukue nyumbani.
Hayo ndio maneno ya mwisho. Na unampenda?
Hiyo italingana na venye atabehave. Akibreak trust yangu ni hivyo.
Okay. Kwa hivyo akibreak trust yako mambo kwisha. Haya. Bahati, itabidi sasa ubembeleze mkako kama mayai, ikianguka imepasuka, isipoanguka utakuwa sawa.
Yes, Gidi.
Kwa hivyo fanya vile umeambiwa, sawa?
Sawa Gidi.
Haya, umeridhika?
Nimeridhika na hiyo, at least tumeongea leo.
Okay, asante sana, uwe na siku njema na watakia kila la heri, eh?
Wako pia Gidi.
Asanteni sana na muwe na siku njema.